Jesus, you deserve to be glorified this morning. You deserve to be lifted on high. You deserve our Master. You deserve our King. You deserve our Savior to be exalted, to be lifted on high, Jesus. You deserve King of Kings, Lord of Lords. Jesus, we bless you. Jesus, we bless your name. Jesus, we bless you, Jehovah God. Rikorabo shikarabarindo robos. Rikarabo sekerebarindo robos. Rikarabaриndo robos sekerebabababa. Rikarabo sindarabaриndo robos. Jesus, we bless you. Jesus, we bless you. Jesus, we bless you. We bless you this morning. Oh, Rabosikara Baba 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 Baba. Yeah. Rikarabarindorobosi. Rikarabarindorobosekarabababa. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. We bless you, Yahweh. Oh, Rabosikarabarindorobosi. Rekaraborindarabasi. Rikarabarindorobosekarababa. Rekarabarindorobosekarababa. Rikarabarindorobosekarabariндorobosi. Rekarabarindorobosekarababa. Jesus, we bless you. We exalt you, Jesus. Asante kwa kuwa unatuponya. Asante kwa kuwa unatufungua. Asante Yesu. Amen. Amen. Asante Shekinah Glory. Mungu awabariki. Mungu azidi kuwapaka mafuta zaidi na zaidi. Amen. Over. Amen. Unaweza kukaa chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Yesu hapo ulipo, makofi mengi. Makofi mengi kwa Jehova. Nataka nione mtu anayempigia Yesu makofi ya shangwe, kwa maana ni asubuhi yako ya kuondoka na kifurushi cha baraka zako. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Endelea kumshangilia Yesu. Amen. Asante sana. Amina. Wangapi wamebarikiwa kuwemo nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Amen. Hallelujah. Nina ujumbe ambao Bwana alinisemesha 2025. Niliusema, ninausema, nitaendelea kusema. Ulikuwa ujumbe wangu wa kwanza, ni ujumbe wangu wa sasa na ujumbe wangu wa kumaliza mwaka 2025. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo ni ujumbe ambao nitausema 2025 juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kusudi Mungu akuyamkinie mema na ayatende makuu juu ya maisha yako. Mwambie jina lako lugha ya ushindi. Mwambie jina lako lugha ya ushindi ni baraka. Amen. Nisikize vizuri. Mwanadamu anazo lugha ambazo nimezicategorize katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni lugha za baraka au lugha ya baraka, na sehemu ya pili ni lugha ya kushindwa. Amen. Neno baraka ni neno ambalo lina maana nguvu ya kushinda inayokaa ndani ya mtu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Neno baraka sio vitu. Vitu ni zaidi, yani baraka ni zaidi ya vitu. Baraka ni uwezo wa kiungu unaokaa ndani ya mtu wa kumwezesha kushinda. Amen. Au kufanikiwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Na neno la kwanza lililotoka kinywani mwa Jehova baada ya kumuumba mtu, neno la kwanza lilikuwa akambariki, akamwambia zaa ukaongezeke. Amen. Hilo ndio lilikuwa neno la kwanza. Alilisema kwa samaki na wanyama na ndege, na akalisema kwa mwanadamu. Amen. Kwa neno la kwanza halikuwa laana, neno la kwanza halikuwa kushindwa, neno la kwanza lilikuwa ni baraka. Amen. Na neno baraka aliloliachilia Mungu ndio neno linalotakiwa kuwa kwenye kinywa chako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema baada ya anguko mwanadamu ametenda dhambi. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaja, sura ile ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, akasema hivi, akamuuliza Adamu, maana alikuwa anamtafuta Adamu. Na Biblia inasema aliposikia sauti ya Mungu akitembea bustanini, huyo Adamu akakimbia kujificha. Halo? Unaposoma kwenye Yeremia anasema Mungu yuko kila mahali. Amen. Je, unaweza kujificha kwenye uso wa Bwana? Haiwezekani. Ila Adamu alifanya jaribio la kutaka kujificha. Ile sura ya 3 ukianza kusoma mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Lakini maandiko yanaendelea kusema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Muulize jirani yako, ni nani aliyekuambia wewe umelaaniwa? Hello? Ni nani huyo? Ni nani aliyekuambia? Kuna watu ambao wanaishi kwenye hii dunia kwa sababu ya pepo la uvivu na uzembe, wanafikiri maisha ni bahati. Maisha ni zaidi ya bahati. Wewe haukuumbwa ili uwe kwa ajili ya bahati, uliumbwa kwa imani, uliumbwa ili ubarikiwe. Amen. Amen. Na ndio maana mtu ambaye anawaza kibahati bahati, halo, akili zake zinawaza siku nitakapocheza tatu mzuka nikapata hii. Upumbavu huo. We ni zaidi ya tatu mzuka. We ni zaidi ya games zote. Huo wote ni uhuni tu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani aliyekwambia umelaaniwa? Nakuuliza swali, ni nani aliyekwambia? Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekwambia? Kwa maana hilo neno kuna mahali umelisikia, kuna mahali umelipokea. Neno la kwanza la Jehova juu ya mwanadamu lilikuwa ni baraka, halikuwa laana. Wewe ni nani aliyekwambia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka ujue, hata Adamu alipoanguka, alipokuwa ametenda dhambi, aliposema ni huyu mwanamke, halo, na mwanamke naye akasema ni huyu nyoka, halo, Mungu akasema hivi, na nyoka na ulaaniwe. Kwa hiyo aliyelaaniwa ni nyoka, hakulaaniwa mtu. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba na mwanamke hakulaaniwa. Hey. Na Biblia inasema Bwana akailaani ardhi aliyotwaliwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa nini hakumlaani mwanadamu? Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Angemlaani Adamu, angekuwa anailaani sura yake na mfano wake. Na ndio maana Bwana alilaani ardhi na sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu uliyebarikiwa.
Wewe ni mtu unayetakiwa kutembea kwenye baraka. Maisha yako lazima yajione umebarikiwa. Iko lugha ambayo mawazo yako na akili zako yakijitengeneza ya kwamba umelaaniwa, hautakuja ufanikiwe. Amen. Amen. Cha kwanza Mungu alichomuumba baada ya kumuumba mwanadamu, alimpa shamba la kulima. Tusikia, ukiwa unafanya kazi shambani, hii ni laana hiyo. Acha upumbavu. Halo? Cha kwanza Biblia inasema akatengeneza bustani upande wa mashariki, akamweka huyo mtu ndani ya hiyo bustani aitunze na kuilima. Kwa hiyo kilimo sio laana, kilimo ni baraka. Haleluya! Na ndio maana akili zako zikibadilika kidogo, kazi utaiona baraka, maisha yako utaona yamebarikiwa, maisha yako utaona yana ushindi kila itwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anza kubadilisha huo mkao wako ulioweka akili zako, umekaa kilaana laana, toka huko, sio kwako, kwako ni kwenye baraka. Haleluya. Na unapotembea unatembea kwa kujidai ya kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Unaishi ukiwa mbarikiwa wa Bwana. Ukilala mbarikiwa amelala, ukiamka mbarikiwa ameamka, ukitembea mbarikiwa anatembea, ukienda kazini mbarikiwa ameenda kazini, ukinywa maji mbarikiwa amebarikiwa. Jione umebarikiwa, jione unatembea katika baraka. Ishi kwenye baraka, waza kibaraka baraka, tembea kibaraka baraka, maisha yako yataanza kubadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Kataa kuishi kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine ukihubiri kutokea kwenye agano la kale, we kazi yako ni kuwapandia watu akili za laana. Hello? Kwenye agano jipya, unganisha agano la kale na agano jipya, soma kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unganisha maagano mawili, soma yote kwa pamoja. Wagalatia ile sura ya 3 na ule mstari kuanzia mstari wa 7 pale. Wagalatia sura ya 3.
Wagalatia sura ya 3 na kuanzia mstari wa 7, neno la Mungu linasema, fahamuni basi
Fahamuni basi
ya kuwa wale walio wa imani
wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahim.
hao ndio wana wa Ibrahim. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani,
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani,
Mungu atawahesabia haki taifa kwa imani.
lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Nilimhubiri Ibrahim habari njema zamani. Endelea. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Endelea kusoma.
Basi hao walio wa imani
Basi hao walio wa imani,
hubarikiwa pamoja na Ibrahim.
mwambie hao walio wa imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu katika Kristo Yesu.
Hao walio wa imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahim.
Endelea kusoma.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
Hao walio wa imani. Sasa nataka kuuliza swali. Wangapi hapa wameokoka? Amen. Yesu yuko ndani yako. Yesu ni Bwana. We ni wa imani. Umetoa wapi hiyo lugha ingine? Hiyo lugha ya laana umeitoa wapi? Hiyo lugha uliokopa kwa wengine umeitoa wapi? Ndipo Mungu anamuuliza, ni nani aliyekwambia? We unaishi kwenye agano jipya, ni nani aliyekwambia? Ni nani aliyekwambia? Tulichoambiwa ni Wagalatia 3. Anza soma ule mstari unaofuata.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Kwa maana wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati, ayafanye.
ayafanye.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria.
Hakuna mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa nini?
Katika sheria.
Katika sheria.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Na Torati haikuja kwa imani,
Na Torati haikuja kwa imani.
bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo.
Huyu anayeitenda Torati ataishi katika hayo. Amen. Ila sisi sasa tunaishi kwa imani. Malizia hapo.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Katika laana ya Torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayeangikwa juu ya mti,
Ili kwamba baraka ya Ibrahim,
ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu.
iwafikirie mataifa, katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amen. Sasa sikiza vizuri. Ili kwamba baraka ya Ibrahim, sema baraka ya Ibrahim, iwafikirie mataifa kwa njia ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo kazi ya msalaba ilifanya mambo kadhaa. Kazi ya kwanza ya msalaba ilikutoa kwenye utumwa wa dhambi. Kazi ya pili ya msalaba ilikuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kazi ya tatu ya msalaba ilikufanya utoke kwenye utumwa wa laana na kuingizwa kwenye baraka. Na ndio maana lazima ujione umebarikiwa. Amen. Amen. Sikiza vizuri, unapotoka mahali hapa, toka ukiwa na akili za kibaraka. Amen. Jione umebarikiwa. Jione wa tofauti. Jione mtu ambaye baraka ni sehemu ya maisha yako. Haleluya. Unajua Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona mwenye laana na unahitaji kuvunja laana, ndivyo utakavyokuwa kwenye laana. Kuna watu wamevunjwa, laana zimevunjwa, bado wako vile vile. Kwa nini? Kwa sababu akili zinaona wana laana, na akili zinaona kuna tendo inatakiwa alifanye yeye ili kusudi awe kwenye baraka. Amen. Mwambie jirani yako liko tendo moja na alikuhusu, alilifanya mwingine, anaitwa Yesu pale msalabani. Maandiko yanasema amelaaniwa kila mtu aangukaye juu ya mti wa msalaba, ili kusudi baraka ya Ibrahim ikufikirie wewe. Amen. Kwa hiyo wewe kuna mtu alivunja laana. Amen. Kwa hiyo kuna mmoja aliyevunja laana. Hauvunji leo, ilivunjwa miaka 2000 iliyopita kwa kazi ya msalaba. Maandiko yanasema wale walio wa imani. Mimi ni mtu wa imani, ninahesabiwa pamoja na Ibrahim kwenye baraka zake. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo fungu lako sio laana. Fungu lako sio kushindwa. Fungu lako ni baraka. Mwambie jirani yako, fungu langu leo nimelitambua ni baraka. Haleluya. Na ndio maana Jehova alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya pili, sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27 pale.
Hesabu sura ya 6 kuanzia mstari wa 22. Bwana inasema, kisha Bwana akanena na Musa.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, nena na Haruni na wanawe.
Nena na Haruni na wanawe, uwaambie,
uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia.
Sasa sikiliza vizuri. Mwambie jirani yako, sikiliza vizuri. Haruni alikuwa ni nani? Mwambie jirani yako, Haruni alikuwa ni nani? Haruni alikuwa ni nani?
Alikuwa ni kuhani. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 9. Kuhani aliambiwa na Mungu, soma sasa mstari wa 5. Petro wa kwanza.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho.
mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu.
Nani?
Ukuhani mtakatifu.
Amwambie yako ni nani wewe?
Ukuhani mtakatifu.
Kwa hiyo Haruni ni nani?
Kuhani.
Na wewe ni nani?
Kuhani.
Haruni ni nani?
Kuhani.
Na wewe ni nani?
Kuhani.
Kwa hiyo Mungu anaongea na kuhani, anawaambia kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu, Mungu anazungumza na makuhani. Tumekubaliana Haruni alikuwa kuhani na wewe ni kuhani. Kwa hiyo makuhani wanaagizwa nini? Halo? Makuhani wanaagizwa jambo. Hebu tusomee hilo jambo analoagizwa makuhani.
Hesabu 6:22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, Aha, kumbe makuhani wamebeba baraka. Mwambie yako, makuhani wamebeba baraka. Kwa hiyo please, acha kukopa lugha za wengine. Amen. Lugha yako ni baraka. Amen. Kwa hiyo unavyotembea jua ya kwamba wewe ni kuhani. Amen. Mimi nasoma kwenye Petro, nasoma kwenye, anasema hivi mstari wa 5. Lakini yeye Petro wa kwanza, sorry, Petro wa kwanza sura ya 2 anasema hivi mstari wa 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Mstari wa 9 unasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo anasema makuhani kazi yao ni kuzitangaza fadhili za Bwana. Si nimemaliza kuhubiri niondoke. Makuhani kazi yao ni kuzitangaza fadhili za Bwana. Nisomee hiyo kitabu yako ya Hesabu.
Nena na Haruni na wanawe, uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli.
Nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli.
Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Mtawaambia nini? Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
na kukufadhili. Bwana
Maandiko yanasema mmeitwa muwe makuhani wa kifalme ili kuzitangaza fadhili za Bwana. Halo? Na Hesabu Haruni anaambiwa
akuangazie nuru za uso wake
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
na kukufadhili.
Endelea, malizia.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Sasa sikiza vizuri. Lazima ubadilishe mkao wa akili zako. Amen. Changamoto zozote tunazopitia duniani haimaanishi ya kwamba wewe umelaaniwa. Amen. Amen. Kuna baadhi ya changamoto zinaleta laana, zinasababisha laana, lakini kuna zimesababishwa na uovu. Amen. Kwa kuna mtu mmoja hivi aliua ndugu yake. Mungu akamwambia, sikiliza Kaini, umelaanika kwa sababu damu imemwagika ardhini. Amen. Kwa hiyo mwambie kwa sababu. Na sisi sababu iliondolewa pale msalabani Yesu alipokufa kwa ajili ya hayo yote, ili kusudi baraka Ibrahim ikufikirie wewe. Amen. Nimesema laana, Kaini aliambiwa kwa sababu ardhi imefunua kupokea damu ya ndugu yako, nawe umelaaniwa. Na Yesu alipokuja aliziondoa sababu, ili kusudi kwa kifo chake cha msalaba baraka ya Ibrahim ikufikirie wewe. Na ndio maana lazima ujitabirie mema kila itwapo leo, ujiumbie mema kila itwapo leo, ujitabirie mazuri kila itwapo leo. Anza kuiona hatima yako iliyo njema, anza kuona watoto wako wakifanikiwa, anza kuiona maisha yako yakifanikiwa. Yaone mambo yako na maisha yako kama Mungu anavyoyaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ubadilishe mkao wa fikra. Ukiamka asubuhi, jitabirie mwenyewe. Haleluya. Mbarikiwa ameamka. Amen. Ukiwa kazini, jitabirie mwenyewe, mbarikiwa yuko kazini. Ukiwa chuo, jitabirie mwenyewe, mbarikiwa anasoma. Kufaulu ni fungu langu, kufanikiwa ni fungu langu, maisha yangu mazuri ni fungu langu. Jitabirie mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa badilisha mkao wa kujiona. Amen. Badilisha unavyotembea. Unajua kuna watu wanatembea ili wahurumiwe. Amen. Unajua hata wakati mwingine kuna mtu mmoja hivi mimi akipita mama, kuna siku moja nilikuwa nimepaki gari mahali, mama mmoja nikaona anaokota makopo. Nikamwambia mama njoo hapa. Nikachukua msimbazi nikampiga, nikasema kwa sababu unajitoa. Unajua mtu mwingine anataka asaidiwe, yani anaonyesha huruma. Ule ni upumbavu. Hello? Be strong. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Acha kujifanyisha kwa huruma. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jione mbarikiwa. Tembea kama mbarikiwa, waza kama mbarikiwa, ishi kama mbarikiwa. Haleluya. Kula kama mbarikiwa, kunywa maji kama mbarikiwa, vaa kama mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka vizuri wapendwa? Na ndio maana Mungu anamwambia Haruni, sikiza vizuri. Haruni alikuwa na uwezo wa kuachilia laana. Mungu akamwambia, please, hilo neno nimekunyang'anya. Kinywa chako kitoe baraka. Kinywa chako kitamke uzima. Kinywa chako kitamke ushindi. Na ndivyo mimi maisha yangu sitamkage, sio ni laana, ujinga huu. Halo? Mtu akinipigia simu maneno kama matatu manne, lazima achomoke kwanza. Bwana akubariki, Bwana akufanikishe, Bwana akuinue. Watu ni mashahidi wa haya maneno. Amen. Hata nikikuwa nakusalimia, lazima nikutamkie kwanza baraka, kwa sababu mimi ni wakili wa hayo maneno. Amen. Na wewe kwa kuwa umefanywa kuhani, ni wakili, a steward wa hayo maneno. Kwa hiyo kinywa chako kinapoyaachia yanakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Mungu aliumba kwa neno. Hivyo na kwa neno mambo yakawa. Kwa neno unaweza ukaiumba hatima yako. Kwa neno unaweza ukaitabiria hatima yako. Kwa maneno yanayotoka kinywani mwako yakaiumba kesho yako, yakaisemea kesho yako, yakaitabiria kesho yako, na kesho yako ikawa kama wewe unavyosema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Mama yake alimpa jina ya kwamba utaitwa Yabesi, maana yake alikuzaa kwa uchungu. Yabesi akamlingana Bwana, akasema hilo jina haliwezi kuwa jina langu hilo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine unasikia huyu, yani huyu, yani alizaliwa kwa shida. Kwa hiyo na wewe unaona, na unaanza kusimulia, unajua mimi nilizaliwa kwa shida. Halo? Na wewe unaona sifa. Huyu yani wakati anakuwa, yani nilipata naye tabu. Sikiliza bwana. Watu mashuhuri wote duniani Hawakuzaliwa kirahisi rahisi. Halo? Nasema hawakuzaliwa kirahisi rahisi. Yesu mwenyewe, maandiko yanasema ya kwamba wakati mama anataka kujifungua walikosa mahali pa kujifungulia, wakaenda kwenye maeneo wanakokaa wachungaji. Yamkini wakunga wake wa kwanza walikuwa ni wanaume, hawakuwa wanawake. Lakini kule alikozaliwa malaika wakapaza sauti wakasema ni mbarikiwa. Naye nikwambie, uwe umezaliwa kwa shida au umezaliwa kwa raha, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lolote haliwezi kuizuilia hatima yako. Nasema jambo lolote haliwezi kuizuilia hatima yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Mahali kokote utakakokwenda, Bwana anaenda kukufanikisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ujiambie wewe ni mbarikiwa. 2025 wewe ni mbarikiwa. Unaishi wewe ni mbarikiwa. Unatembea wewe ni mbarikiwa. Unasema wewe ni mbarikiwa. Yoyote na uendi kokote, wewe unaona unakokwenda. Haleluya. Unajitabiria mwenyewe, unajiumbia mwenyewe ili mambo yaweze kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakikisha kama una rafiki kazi yake kueleza mabaya tu, achana naye haraka. Unajua kuna watu wana marafiki wajinga wajinga, alafu wanaona sawa tu. Lugha yako lazima ibadilike. Amen. Acha kuishi na lugha za kuzimu, ishi na lugha za mbinguni. Amen. Wewe unaona mtu ye lugha yake yote ni ya kushindwa shindwa tu. Yaani, huu mtihani sijui, kaa mbali naye. Achana na huyo mtu. Halo? Amen. Kuna mtu msikia, yani mimi sijui maisha sijui kama nitajenga. Wewe achana huyo, kaa mbali naye. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maisha sijui kama nitatoboa. Ukishasikia maisha kama sijui kama nitatoboa, kaa naye mbali. Tafuta wale watu wenye lugha, wanaoona lugha ya matumaini, wanaona lugha ya ushindi, wanaona lugha ya mpenyo, wanaona lugha ya kuwe. Hao ndio kaa nao karibu. Haleluya! Lazima uchague watu, na kuambia chagua marafiki wa kukaa nao. Kuna watu wengine lugha yao yani ni ya kuzimu tu. Amen. Amen. Haleluya. Achana na lugha za kuzimu. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Na nataka nikwambia 2025 unatoboa vizuri. Mambo yaliyoshindikana miaka mingi sasa yanaenda kuwezekana kwa sababu umebadilisha lugha. Ile lugha uliyokopa umeachana nayo. Unaongea lugha za mbinguni, lugha za ushindi, lugha za mpenyo ndizo unazoongea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yabesi alikataa kuongea lugha za kuzimu. Amen. Ma hata kama mama yake alimzaa kwa uchungu, na bado Yabesi aliamua kumlingana Bwana. Amen. Sala ya Yabesi nasema hivi, Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Anasema hivi, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili nisiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sasa nataka nisome Biblia ya neno, tafsiri ya neno. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 9. Amen. Huyu Yabesi aliitwa hivyo na mama yake. Amen. Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mwambie Yabesi aliheshimiwa Kuliko, yani Biblia inaanza kutaja kule mwisho kwa Yabesi, alafu inakuja mwanzo kwa Yabesi. Yani huo mstari wa 9 unaeleza mwisho wa Yabesi. Sasa Yabesi alikuwa mtu mwenye kuliko ndugu zake. Yani kwa maana nyingine, huyu Yabesi mama yake alimuita Huzuni. Halo? Yabesi akagoma kuitwa Huzuni. Kule kwetu kijijini maisha, watu nasikia mtu anaitwa Mateso. Ukimuuliza mama, huyu nilimzaa kwa mateso. Shida, au nipata naye shida sana. Huzuni. Yaani majina ya ajabu ajabu hivi. Halo? Ndo majina kule kijijini kwetu yalikuwa. Yaani wazazi wanakuwa wamefilisika majina. Halo? Masumbuko, shida, tabu, sijui nani, yani majina ya ajabu ajabu. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli. Ndio hilo neno kule alionekana. Anasema, ungenibariki na kuipanua mipaka yangu, mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kwa hiyo Yabesi aliomba baraka, alafu akataja anayoyataka. Amen. Anasema hivi, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli, jambo la kwanza, na kuipanua mipaka yangu, jambo la pili, na mkono wako uwe pamoja nami, jambo la tatu, uniepushe na uovu, jambo la nne. Kwa hiyo haya ndo aliyoyaomba Yabesi. Na alipoyaomba hayo, Bwana, Biblia inasema akawa granted, akapewa, Bwana akamjalia. Kwa hiyo mwisho wa Yabesi ulikuwa umejaa utukufu. Amen. Biblia inasema akawa mkuu kuliko ndugu zake. Amen. Sasa ili uibadilishe kesho yako inategemea na leo yako unaionaje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unaionaje leo yako? Siku moja Yakobo, kumbuka Yakobo alikuwa na ng'ombe, mifugo, nini, watu, mali kibao. Alafu kuna ndugu yake huko anamsubiri ili amkate kichwa. Manake wakati wanaachana hawakuachana vizuri. Kwa hiyo Yakobo, maandiko yanasema akawachukua wakeze na akawapeleka mbele. Yeye akabaki kwenye mto mmoja hakuvuka. Amen. Na maandiko yanasema akashindana ule usiku. Kwenye yale mashindano ya usiku alikuwa anatafuta kitu kimoja tu. Kumbuka alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, alikuwa na mali, alikuwa na watoto, ila kuna jambo moja alikuwa analitafuta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo ya kwamba Yakobo akamwambia yule malaika aliyekuwa anashindana naye, akamwambia unibariki. Amen. Amen. Yeye alichokuwa anahitaji ni baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Ile Mwanzo 32, akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawashusha, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu na paja lake, akatenguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache, niache, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Amen. Kwa hiyo Yakobo alichokuwa anahitaji ni baraka. Amen. Tusikia mchungaji akihitaji gari tunachanga.
Alafu muumini tunaombea. Sasa sikiza vizuri. Neno, nikiachilia neno kwenye maisha yako linakuwa. Amen. Sikiza vizuri. Nisikize vizuri. Unajua kuna lugha za kipagani unazileta kwenye ufalme. Sasa ila kweli eh? Ila kweli eh? Huo ni ujinga. Shetani anakusaidia kuja nao kanisani. Halo? Yakobo aling'ang'ania aachiliwe baraka, sio fedha. Halo? Na Biblia inasema na yule bwana akambariki, akambadilisha jina kutoka Yakobo, Yakobo manake mlaghai, akapewa jina Israeli, baba wa mataifa mengi. Hadi leo tunamhubiri, na leo nimesoma, na leo nimetaja jina Israeli kwa maana alibarikiwa. Ndio maana uwe na akili. Amen. Sema nakataa lugha za kipagani. Unahitaji baraka. Amen. Sikiza vizuri, wanaojua maana ya baraka, they don't play around. Amen. Esau aliagizwa, aliambiwa na babake, nenda ukanitafutie chakula kinono ili nile, ili nikubariki. Amen. Sio ili nile ili nikupe urithi. Halo, sikiza vizuri. Wengi wanaopataga mali za urithi wanaishia kugawana na zinaisha. Halo? Sio kama mnanielewa vizuri. Halo? Zinaishia kugawanyika kuisha. Yaani kwa mfano imetokea tata titi. Godwin na sasa Precious utachukua. Kwa hiyo ile nyumba inaanza kukatokata vipande. Halo? Naeleweka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu yaani hawana baraka. Watu waliobarikiwa, Biblia inasema inaagiza baba anaacha urithi kwa wana wa wanawe. Amen. Hao ndio watu waliobarikiwa. Utasikia hii nyumba ilikuwa ya baba. Halo? Na alituachia mashamba. Alafu mashamba amesababisha kampuni. Hii kampuni ya baba. Halo? Amen. Hao ndio waliobarikiwa. Wenye laana dakika 20. Mtu yuko mochwari, mtu anaanza kupiga, anawaza hii itakuwa bei gani? Halo? Yaani iko hivi, akisema mimi ni mbarikiwa. Esau anaambiwa akatafute chakula kinono ili atamkiwe baraka. Unajua kuna watu they don't value the word blessing. They don't value. Na maandiko yanasema hivi, baada ya kwenda kuwinda huku nyuma, mama yake akamwambia Yakobo, wewe nenda. Alafu Yakobo akasema, nikilaaniwa. Mama akasema laana na ije juu yangu. Yaani mama akakopa laana. Esau, Yakobo akaingia ndani. Yakobo hakuambiwa magari 4 yatakuwa yako, mbuzi 16, ng'ombe. Alitamkiwa maneno, na yale maneno aliyotamkiwa yakawa. Halo, akawa sawasawa na maneno ya baba yake. Halo, na mpaka leo tunaishi yale maneno ya Isaka, na pia kina hapa na penye umekaa kwenye neno la Isaka. Sasa askofu unasemaje? Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Dede, Yuda akamzaa Daudi, Daudi Yesu. Umeona maneno yale yanaishi. Maneno aliyoyaachilia Isaka yakaenda kwa Yakobo, yakaenda kwa kizazi chake, mpaka leo tumekusanyika hapa. Sababu mmoja kati ya watoto anaitwa Yesu aliyeukomboa ulimwengu, katukalisha hapa. Halo? Ona nguvu ya neno. Kwa hiyo huyu Yakobo baada ya kuachiliwa baraka ile, anatoka tu Esau analeta misosi. Hey! Akaambiwa Yaani umechelewa. Ndugu yako nimembariki. Alafu anamalizia hakika amebariki. Biblia ya Kiingereza ina uchonganishi, inachangiza indeed. Unajua kuna maneno yakitamkwa yanaweka emphasis kubwa mno. Amen. Sasa Biblia inasema Esau akalia. Halo? Akalia. Hey! Halo? Maandiko yanasema hivi. Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki mimi nami, babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Wewe kama wewe hivi ambaye uelewi maana neno baraka, sasa achana, hata kama mbarikiwa si basi. Halo? Esau akalia. Kwa nini? Kwa sababu naye anahitaji neno la baba. Na ndiposa akamwambia baba, una baraka moja tu. Na ndipo babake sasa akagundua hapa nisije nikaharibu mambo. Akaanza kutamka maneno. Maandiko yanasema hivi, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yake. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya hilo. Halo? Sasa sikiza vizuri. Baba yake alimpa neno moja sio la kawaida. Akamwambia, alimwambia, ngoja nisome tena nirudie. Akamwambia hivi, anza, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunjwa kongwa lake katika shingo yako. Akamwambia kwa upanga utaishi. Kwa hiyo aliachilia baraka, lakini sio kama kwa yule ndugu yake. Na jamaa likaondoka kwa upanga wake likaishi. Baada ya miaka sio mingi, miaka ikapita kama 20 hivi, ndiposa wanakutana. Amen. Yule aliyebarikiwa kwa baraka zile na Esau aliyebarikiwa, aliambiwa kwa upanga wako utaishi, nawe ukiponyoka. Halo, sasa sikiza vizuri, njoo rafiki yangu. Sasa hapo Esau neema ya Mungu imemshukia naye ameponyoka. Halo? Amen. Kwa hiyo wanakutana sasa, Yakobo na Esau, macho kwa macho. Wanapokutana, huyu alitakiwa aje aseme, yani wewe siku ile unajua ulivyobarikiwa, nimekuwa maskini, niko hivi nilivyo kwa sababu ya wewe, unajua usingekuwa wewe, unajua mimi kwa sababu baba hakunipeleka shule na ndio maana niko hivi. Unajua mimi kwa sababu mimi ni kwa sababu ya Samia, mimi ni kwa sababu Tanzania hamna kazi, ajira, mimi ni kwa sababu, yani unakuja ala lili jitu limekuja tofauti. Amen. Limeponyoka. Haleluya. Anapokuja anakuja kichwa juu, maana ana askari wanaomlinda 300, yuko pamoja nao, ana farasi, ana punda, anakuja kumlaki ndugu yake, anakuja kumlaki tajiri akiwa tajiri. Halo, halo, anakuja kumlaki mbarikiwa akiwa amebarikiwa. Haleluya. Na ndiposa unakumbuka Yakobo alikuwa ameandaa mbuzi 200 kwa ajili ya rushwa, kondoo 200 kwa ajili ya rushwa, si ng'ombe 40 na nini 40 vimetangulia mbele. Esau akavipita vyote, kama hivyo ninavyo, kama mbuzi ninao, kama ng'ombe ninao, kama punda ninao, kama ngamia ninao. Akawapita wote, akasema kuna mmoja ambaye ninamtafuta, ndugu yangu. Akaenda akamkumbatia. Aliyesujudu alikuwa nani?
Halo? Aliyesujudu alikuwa nani? Halo? Biblia inasema kwa upanga wako utaishi, nawe ukiponyoka, halo, utalivunja kongwa na kongwa likavunjika. Halo, jamaa umekuja kitajiri. Halo, alipokuja pale kitajiri kiasi kwamba Yakobo mwenyewe aligundua, mimi huyu jamaa anavyokuja hivi na ile dhambi, bora tu niende chini. Halo? Kwa hiyo kongwa lilivunjika, alikuvunjika. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbarikiwa. Ishi kibaraka, waza kibaraka, tembea kibaraka, sema kibaraka. Amen. Sikiza vizuri. Mungu anamuuliza Adamu, ni nani amekwambia? Hii dunia hii ina kila aina ya information. Swali aliloulizwa Adamu ndio Mungu anakuuliza wewe. Na ndio maana maandiko yanasema ni ripoti ipi unayoisadiki? Halo? Ni ripoti ipi unaisadiki? Unasadiki alichosema Mungu au unasadiki kinachosema dunia? Unajua hii dunia inaweza ikakufanya na wewe ukaongea lugha yake. Sikia, nani vijana unasikia? Hata ajira hamna. Na unaongea ajira hamna. Ah, nani kasema? Yeah? Nani kasema ajira hamna? Yeah? Unajua kila siku watu wanaajiriwa hivi, mnajua hiyo? Yeah? Kama ajira hamna watu wanaajiriwaje? Mdomo wako unakuponza. Halo. Wewe unasema ajira hamna, na wewe unaumba ajira hamna. Ajira hamna. Ah, wewe watu wanaajiriwa kila siku, na leo hii watu wanaajiriwa. Anisikiza vizuri. Asubuhi hii kuna mtu ameajiriwa. Halo? Na kesho kuna watu wataajiriwa. Halo? Wewe nenda kaulize takwimu za ajira. Utakuta kweli kuna watu na wengine pengine wameahidiwa ajira mwezi ujao. Yaani ana ajira iko kwenye future. Eh? Kwa nini? Badilisha mdomo. Tairi huo mdomo. Halo? Mwambie yako mdomo wangu unatakiwa kutairiwa. Halo? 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 Jiumbie mema mwenyewe. Jitabirie mema mwenyewe. Jisemee mazuri mwenyewe. Tamka yale unayetaka yawe. Yataje yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Itabirie kesho yako. Yaambie maneno mazuri. Haleluya. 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 Hata kama ni mgonjwa, jiambie ya kwamba yeye mwenyewe aliyachukua magonjwa yangu juu ya mti wa msalaba, ili nikiwa kwa habari ya dhambi niwe hai kwa habari yake, na kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Haleluya. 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 Mwambie jirani, jiambie mimi ninalindwa na nguvu za Mungu katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Haleluya. Jiambie hivyo. Mungu anasema Bwana akubariki na kukulinda. Maandiko yanasema malaika wa Bwana wanaweka kituo wakiwazunguka watu wanaomcha Mungu na kuwaokoa. Sasa swali, kama malaika wanaweka kituo, yani kituo cha polisi cha malaika kiko nyumbani kwako, hofu ya wezi inatoka wapi? Eh? Mama Vanessa. Amen. Inasema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana wanaweka kituo wakiwazunguka watu wanaomcha Mungu na kuwaokoa. Nani? Alafu malaika na majini yapi, wapi wengi? Nasikia mtaa una majini wengi. Wewe mapepo yaliyoasi yalikuwa theluthi moja. Kwa hiyo kama yaliasi theluthi moja, kama huo mtaa una majini 50, basi mara tatu ndo malaika wema. Alafu maandiko yanasema wanaweka kituo. Alafu wanafanya wanamzunguka. Wewe unamcha Bwana au mchi? Kama unamcha Bwana unazingirwa.
Sasa askofu, umetoa wapi? Imeandikwa. Maandiko yanasema kama vile milima inavyozunguka mji wa Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazingira watu wake na kuwaokoa. Na ndio maana Mungu aliposema, anamwambia Haruni awaambie wana wa Israeli, Bwana akubariki na kukulinda, ana uhakika we unalindwa na yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tembea ukiwa macho juu ya kwamba unalindwa na Jehova mwenyewe. Ni nani aliyekuambia? Nani kakwambia? Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uishi, badilisha mkao wa fikra. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Badilisha nini? Mkao wa fikra. Wewe ni mbarikiwa. Tembea kama mbarikiwa, waza kama mbarikiwa, ishi kama mbarikiwa. Haleluya. Sema kama mbarikiwa. Ongea lugha za mbinguni badala ya za duniani. Haleluya. Ili kusudi baraka iwe juu ya maisha yako. Amen. Na nisikize vizuri. Kuna watu nabii akisema ndio mpaka nabii namba moja ni mdomo wako. Halo? Mwambie yako, nabii namba moja ni mdomo wako. Unaposema aliyoyasema Mungu juu yako mwenyewe. Amen. Kuna watu wametolewa nabii tangu mwaka 1931 mpaka leo. Halo? Yaani tangu utamkiwe. Yaani ulitamkiwa neno na nabii, ila akili zimekaa za tatu mzuka. Mungu ni zaidi ya tatu mzuka. Halo? Amen. Mungu ni zaidi ya hiyo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Bwana atahakikisha milango iliyofungwa imefunguka kwenye maisha yako. Amen. Na Bwana amesema nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni masihi wake. Amen. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilikuwa nataka kuoa, alafu pesa hakuna. Amen. Na unajua miaka ile ilikuwa tu laki, ndoa kubwa kabisa. Yaani laki hela kubwa, ni sherehe kubwa, watu wanakunywa soda na nini, alafu za kilokole hizi sete mchezo. Nyie wote, yani laki nyie wote ningewatosheleza. Halo. Yaani laki ilikuwa inatosha. Kwa baadaye nilikuwa niko ofisini nasoma Biblia. Bwana kanipa Isaya 45. Nikaisoma ile ikaumbika ndani yangu. Nikagundua kumbe Mungu anafungua milango iliyofungwa. Nikatoka kule kazini, nikampigia simu mchumba wangu, aise nakuja. Nikafika nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake, badala ya kuanza ile baby ya sweet kuna hiyo. Unajua walokole. Nikaingia, kulikuwa na meza pale, mpaka leo iko nyumbani. Nikapiga magoti, nikaanza kuomba. Nikanena kwa lugha, nikaingia uvungu mwa ile meza. Nikaanza kutabiri. Nikatabiri, nikatabiri. Nilipomaliza wiki moja baadaye, watu wenyewe wakaanza kuinuka. Okay? Nasikia naoa, ndio. Lini za tarehe fulani? Ah, mbona mapema sana, tusogeze mbele. Nikamwambia mimi sisogezi mbele. Wewe wakakusanyika wote. Halo? Bwana akawaleta watu. Alipowaleta watu, harusi ikafanyika ya kishindo. Halo? Mpaka baadhi ya vyombo vilivyonunuliwa kwa ajili ya sherehe vikarudishwa nyumbani, kumbe vilinunuliwa vikaletwa nyumbani. Halo? Naeleweka vizuri? Kutoka kwenye wazo la laki ikawa milioni 3. Halo? Na ikawa na reception hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku kwenda kuvunja kamati, maana mavinywaji yamebaki na kila kitu kimebaki kule. Mmoja akasema, yule msi akasema, yani hawa wana Mungu Sijawahi kuona sherehe kama hii. Mzee mmoja akasema achana na hiyo, tumechanga. Akasema pamoja na kuchanga, wangapi tunawachangia? Halo, sikiliza vizuri. Mungu ni baba yako. Naongea na mtu hapa. Nasema Mungu ni baba yako. Naongea na mtu mwingine, nasema Mungu ni baba yako. Hivyo wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Na kila hitaji ulilo nalo baba yako analitimiza. Haijalishi mambo yakoje, yasikusumbue mambo unayoyaona hapa. Ila nataka nikwambie una mwendo mwema na Jehova, una hatima njema na Jehova, na yale unayoyasubiri kwa miaka mingi yanatokea. Usiogope. Leo mimi nitakuwa shahidi wako, kwa maana kila unalihitaji ndani ya moyo wako linakwenda kutimia. Haijalishi mambo yakoje, haijalishi mambo yanaonekana ni bado. Na nikwambia ya kwamba kuanzia leo jitabirie mwenyewe, tabiria maisha yako, tabiria familia yako, tabiria watoto wako, tabiria biashara yako, tabiria kazi yako, tabiria kila unalolifanya. Unapoamka asubuhi, jiambie mwenyewe, mimi ni mbarikiwa, nimeamka. Hivyo nakwenda kwenye kazi yangu, mbarikiwa nakwenda kazi. Jitabirie mwenyewe. Haleluya. Jiumbie mema, jiumbie ushindi, jiumbie baraka, jiumbie mpenyo, jiumbie mema sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Utakapofanya hivyo maisha yako yanabadilika. Nilisema tutaonana tarehe 31 Disemba 2025. Amen. Mwambie yako tutaonana Disemba 2025. Amen. Ukiwa ni mbarikiwa, nami nitaziona baraka, nitakuwa shuhuda wa kusimulia matendo ya Bwana aliyekutendea 2025. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Amen. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakiri ya kuwa mimi ni mbarikiwa.